Kaunti ndogo 290, magatuzi 47 kitaifa na hata kimataifa. Karibu ndani ya Mwanga wa Angaza TV, mwanga wa jamii.
Shwari kwangu, sijui kwako vipi?
Hali kabisa shwari, tunasema ni siasa au sarakasi za kisiasa.
Nashindwa jinsi Kenya inavyoelekea hivi sasa.
Lakini si neno hapa, ni runinga nambari moja ya Kongit yenye makao ya utangazaji bora na burudani zaidi.
Tukiwa nchini
Tuanze na yaliyomo.
Gavana wa Kericho Eric Mutai ametimuliwa ofisini.
Kitumbua cha Ruto na Gachagua kinavyoingia mchanga na kuzua joto la kisiasa Kenya.
Maandamano kushuhudiwa katika eneo la Kapsokwony.
Wagonjwa waumia bima mpya ya SHA ya feli katika hospitali nyingi.
Rais William Ruto kujitenga na siasa za hapa nchini.
Shule ya upili ya Kongit imeweza kunawiri katika ukuzaji wa talanta.
Habari kamili.
Kitumbua cha Ruto na Gachagua kinavyoingia mchanga na kuzua joto kisiasa Kenya. Tukutane na mtangazaji wetu Chemtai atutokezee mengi zaidi.
Ila inakuwa wazi kwamba kila mambo yanavyobadilika ndivyo yanavyosalia yaliyokuwa na hasa katika siasa za taifa hilo la Afrika Mashariki. Ufichuzi huo unajiri wiki moja tu baada ya Gachagua kufichua mateso aliyosema ameyapitia katika muda wa mwaka mmoja uliopita alipohojiwa katika kituo cha runinga ya Kongit. Katika mahojiano hayo, Gachagua alitoa kauli ambazo ziliwaghadhabisha sana washirika wa Rais Ruto na kufanya kujizidisha harakati zao za kutaka kumwondoa mamlakani. Je, ngoma hii itaishia wapi? Nikiripotia jiji kuu ya Nairobi, majengo ya Bunge, niite Ngasia Michelle.
Chini. Kwa mengi zaidi tumpishe mwandishi wetu Robai Chebet.
Wakati kupiga kura ya kumrudisha nyumbani, gavana huyo alikabiliwa na shutuma nyingi zikiwemo utovu wa nidhamu, matumizi mabaya ya ofisi na ukiukaji wa katiba. Wawakilishi wa wadi walienda na hoja ya kumtimua licha ya agizo la mahakamani kupatikana. Nikiripotia katika kaunti ya Kericho, ni Robai.
Feli ya SHA yakifeli katika hospitali nyingi. Tukutane na ripota wetu Lilian Kirui atupashe na mengi zaidi.
Naam, wagonjwa waliokuwa wakitegemea hazina ya kitaifa ya bima ya hospitali, yaani almaarufu NHIF, waliendelea kutatizika huku mpango mpya wa afya ya huduma ya jamii SHA ukifeli. Hata serikali ilipositisha kila Kenya anafaa kujisajili. Serikali ilisitisha NHIF mwishoni mwa mwezi jana na kuwataka Wakenya kuhamia SHA. Hata hivyo, hospitali zilikataa kuhudumia wagonjwa waliohitaji huduma muhimu wanaotegemea bima ya taifa ya afya, yaani NHIF. Wakenya walielezea wasiwasi wa wagonjwa wao kufariki baada ya hospitali kukataa kuwahudumia chini ya SHA na kuwataka walipe pesa taslim ambazo hawakuwa nazo. Nikiripotia kutoka Nairobi, chumba cha afya, langu jina Lilian Kirui.
Maandamano kushuhudiwa katika eneo la Kapsokwony. Kwa mengi zaidi tumpishe mwandishi wetu Chemos Daniel.
Maandamanaji kilishuhudiwa katika eneo la Kapsokwony. Yu hapa mkazi wa eneo hilo.
Haki ya Mungu, hii ni mambo gani? Tumekaa tunaendea njia ni kama tunaenda kwa shamba. Haki ya Mungu, tulipigia nani kura? Nyinyi mupo wapi? Haki ya Mungu, Kapsokwony tumeumia. Muko wapi? Hapa ni shamba, asante.
Ya Jumapili iliyopita, huku wakazi wakiitaka serikali kuu na ile ya kaunti kuweza kuweka mikakati mwafaka ya kuweza kujenga au kuweka lami katika barabara ya kutoka Kapsokwony kuelekea Kimilili, huku wakidai kwamba tatizo hilo la barabara limeweza kulemaza juhudi zao za usafiri, kwani mfamaji haachi kutapatapa. Nikiripotia nikiwa katika eneo la Kapsokwony, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, siku zote jina langu litasalia Daniel Chemos.
Mbele ni kwamba shule ya upili ya Kongit imenawiri katika ukuzaji wa talanta. Tukutane na mtangazaji wetu Ann Ego atupakulie mengi.
Kunawiri katika ukuzaji wa talanta. Tukiripotia baada ya talanta hizo Rumsi viwanjani, uigizaji pamoja na klabu hii ya wanahabari ambayo kwa kweli imewatia mashule mengi tumbo joto. Waswahili siku zote husema ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Nikiripotia nikiwa katika shule ya upili ya Kongit, langu jina ni Ann.
William Ruto kujitenga na siasa za hapa nchini. Kwa mengi zaidi tumpishe mwandishi wetu Kaptang Lucy.
Ameendelea kujitenga kabisa na matatizo yanayomkabili naibu wake Rigathi Gachagua ambaye kazi yake sasa imo hatarini. Hoja ya kumwondoa Gachagua tayari upo bunge la kitaifa na bunge limepanga kushirikisha umma wakati wa mchakato huo. Jumla ya wabunge 291 kutoka pande zote waliweka sahihi zao kuunga mkono mjadala huo. Rais alirejea nchini Jumapili baada ya ziara yake rasmi nchini Marekani ambako alihudhuria kikao cha 79 cha Baraza Kuu la Umoja wa Taifa. Hadi Jumatano Oktoba, Ruto alikuwa ndani ya eneo la Ikulu. Wakati huo huo, ilani ya kumwondoa Gachagua iliwasilishwa rasmi katika bunge la kitaifa Jumanne Oktoba mosi. Jumatano Ruto aliandaa mkutano na mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki almaarufu EAC Veronica Nduva na maafisa wengine wa kanda hiyo kujadili suala la kidijitali kwa taasisi za kanda. Nikiripoti kutoka nchini Marekani, langu jina Lucy Kaptan.
Na tukisonga mbele, Robin Kesis azindua miradi ya wanariadha katika shule ya upili ya Kongit huko Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma. Tukutane na ripota wetu Baba Niko atupashe na mengi zaidi.
Kongit iliyeko huko Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, yapata ufadhili kutoka kwa msanii Robin Kesis aliyekuwa akizindua mradi yake katika shule hilo mwaka 2024. Wanariadha 11 wafuzu na kufika nasionali. Jumla za shule zilizoshiriki katika mashindano hayo iliyoandaliwa huko Ngong Racecourse. Shule ya upili ya Kongit iliorodheshwa katika nambari 3 bora. Sio tu wanariadha. Mwanzo, kikosi cha wanascout almaarufu de Kilimanjaro walifuzu na kufika nasionali iliyoandaliwa Ngong. Kupitia kwa ujumbe wa mwalimu mkuu na naibu wa mwalimu mkuu na mwalimu waandamizi wa michezo Bwana Rolex Siwa, wameutaka walimu kuwa na nidhamu ili kuboresha matokeo yao siku za usoni. Ni siku chache tu imepita tu baada ya Robin Kesis kuwapa zaidi ya wanafunzi 11 ruhusa kuendelesha masomo yao. Nikiripotia runinga ya Kongit kutoka eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, mimi ni Baba Niko.
Rais Rigathi Gachagua ahutubia wakazi wa Mlima Kenya. Kwa mengi zaidi tumpate mwandishi wetu Faith Mkosi.
Pia wakazi wa Mlima Kenya baada ya kufanya maombi mlimani. Hii ni baada ya kutaka kutimuliwa serikalini mwa Kenya Kwanza. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua anasema wakati walikuwa wakiuza sera zao pamoja na Rais William Ruto Samoei, rais pamoja na serikali yake waliweza kufanya maagano. Rais William Ruto alisema kwamba hataki naibu wake apitie machungu ambayo rais alipitia akiwa naibu wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Sasa naibu wa rais Rigathi Gachagua anasema mbona haya yametokea ili hali walifanya maagano. Nikiripotia runinga ya Kongit wa kizazi kipya, mtoto wa Pwani.
Faith Mkosti. Naona katika jumbe zangu hapa na je ananiarifu kwamba nawafuatilia naopata mubashara kabisa. Sijui vipi kwa upande wako.
Nikiangalia upande wangu namuona Mr. Kamos ananiambia ananipata live akiwa katika shule ya upili ya Kongit. Vile vile namuona mwalimu anatuma ujumbe hapa na waona kabisa shwari kabisa nikiwa katika shule ya Kongit. Na kabla ya kumpisha mwenzangu katika upande wa pili ni kwamba wacha angalau tupate kopo la maji, tutakuwa tukirejea muda usiokuwa mrefu kutoka sasa.
Una need kutafuta Muratina.
Seriously? Muratina anatoa wapi Nairobi?
Naona sasa umeanza kuwa serious.
For me, only Garnier Micellar Water.
Switch to the number one micellar water by Garnier Naturally.
Shukran sana mpenzi mtazamaji.
Naam, tusonge mbele na taarifa zetu. Uchaguzi wa Sudan Kusini kuahirishwa kwa miaka 2 sasa. Kwa mengi zaidi tumpishe mwandishi wetu Aida Chelimo.
Uchaguzi Sudan Kusini azidishwa kwa miaka 2. Hii ni baada ya rais wa Sudan Kusini Mohamed Salva Kiir kutangaza kuwa hawana idadi kamili ya wananchi na wapiga kura kwa sababu ya mashambulizi ya mara kwa mara ambayo imesababisha wananchi kuhama makwao na hata wengine kufariki. Nikiripotia kutoka Sudan Kusini, langu jina ni Aida.
Ameweza kutupa makombora katika nchi ya Wapalestina. Tukutana na mtangazaji wetu Daisy atupashe na mengi zaidi.
Kutupa makombora katika nchi ya Wapalestina. Jambo hili limeweza kusababisha kufariki kwa watu wengi katika eneo hilo ya Wapalestina. Walinzi katika eneo hilo wameweza kuomba Israel kuweza kudumisha amani katika mipaka zao ili watu waweze kuishi kwa amani na kuwafanya kuwa vita katika eneo hizo iweze kuadimika kama pembe za punda. Nikiripotia nikiwa mjini Israel, jina langu ni Daisy.
Naibu Rais kutohudhuria mkutano siku ya Jumatano Oktoba tarehe 2. Kwa mengi zaidi tumpishe mwandishi wetu Abigail Cherop.
Rais mwenye mahangaiko alipuuza hafla ya Ruto jijini Nairobi, ambapo rais alikuwa akifungua maonyesho ya Magical Kenya Travel Expo mwaka wa 2024. Matukio ya punde yanafichua magawanyiko ya hao wawili yakijiri siku moja baada ya hoja ya kumtimua Gachagua kuwasilisha rasmi katika bunge la kitaifa. Nikiripotia jiji kuu la Nairobi, jina langu ni Abigail Cherop.
Zaidi ya 50 wanatarajiwa kujiunga na vyuo vikuu katika shule hii. Kwa mengi zaidi tumpishe mwandishi wetu Morgan.
Naam, kwa kweli wahenga hawakukosea waliposema mchumwa jua hulia kivulini, kwani wanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya Kongit iliyoko kaunti ya Bungoma, eneo mlima ya Elgon, wamejikaza kimasomo mase, huku wanafunzi zaidi ya 50 wakisimezea mate baadhi ya vyuo vikuu humu nchini, na hivyo basi wamekuwa katika wakitia bidii za mchwa ili kuhakikisha wanamtoa nyoka pangoni. Nikiripoti nikiwa eneo ya bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, niite Morgan Kibibi.
Wacha tuingie kurunzi viwanjani.
Shukran sana mwenzangu Sajin Kipyoge. Siku ya Jumanne tarehe 1, klabu bingwa bara Europa iliweza kusakatwa katika viwanja mbalimbali. Klabu ya RB Salzburg iliweza kupokezwa kichapo cha magoli 4-0 na Brest. Barcelona ikainyanyua klabu ya Young Boys magoli 5-0. Bayer Leverkusen ikacharaza AC Milan goli 1-0. Borussia Dortmund iliweza kumumuta, kurindima na kubebesha klabu ya Celtic magoli 7-1. Arsenal waliweza kutetemesha klabu ya nchini Ufaransa, klabu ya Paris Saint-Germain baada ya kucharasa goli 2-0. Siku ya Jumatano ambayo ilikuwa tarehe 2, Girona iliweza kupokezwa kichapo cha magoli 3-2 na Feyenoord. Shakhtar Donetsk ikaweza kupokezwa kichapo cha magoli 3 na Atalanta. Aston Villa iliweza kucharasa klabu ya Bundesliga Bayern Munich goli 1-0. Benfica ikapiga Atletico 4-0. Dinamo Zagreb ikapiga Monaco. Dinamo Zagreb ikatoka sare ya 2-2. Lille ikacharasa Real Madrid 1-0. Liverpool ikaikung'uta klabu ya Bologna magoli 2-0. Klabu ya RB Leipzig iliweza kupokezwa kichapo cha magoli 3-2 na Juventus. Na hapo ndipo natia komeo kwa sasa. Nikushukuru sana mpenzi mtazamaji. Naitwa Edwin Kwalia, tukutane wakati mwingine katika dondoo la tetesi za soka barani Ulaya.
Kabla hatujaondoka, siku zote tutakuacha na methali kwamba kumulikaye mchana
usiku anaweza kukuchoma.